Na ahadi yangu pia nimesema nikishinda urais Mama Samia nitamwacha Ikulu kwa sababu kuna dawati Ikulu. Mama Samia nimegundua kwamba ni mwanadiplomasia mzuri. Kwa kwenye diplomasia ya kisiasa, kiuchumi na diplomasia ya mambo ya nje yuko vizuri mno. Kwa hiyo kuna dawati pale ambalo lile dawati litakuwa lina idara ngapi? Idara tatu. Sasa mkuu wa lile dawati atakuwa Mama Samia kwenye serikali yangu.
Kwa Samia. Ushampa ajira.
Nimeshampa ajira, yani asiwe na wasiwasi. Pindi mimi nikishinda urais pale diplomasia ya uchumi, ya kisiasa na kimataifa, lile dawati lina idara tatu.
Dawati la uchumi, diplomasia ya uchumi,
Kwa hiyo lina mkuu wa uchumi, dawati la uchumi, kuna kisiasa na kimataifa. Kwa hiyo zile department tatu zile bosi wao anakuwa ni Mama Samia.
Wao mmoja.
Kwa hiyo Mama Samia sio na pressure. Ajira nimeshamwahidi nitampa ajira. Jambo jingine umezungumza kuhusu ekari 5.
Ekari 5 zile.
Ekari 5 nimepromise kwa vijana. Nchi yetu nimefanya takwimu, nimegundua kuna vijana milioni 21.3. Kwa si kwamba ekari zile zitagawanywa kwa Watanzania milioni 60 na point something au milioni 21. Na pia ukae ukijua vijana kwenye hiyo asilimia 21.3 si wote watajishirikisha na kilimo. Tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kiviwanda. Tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa sana ya kilimo. Na pia tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa kwenye ajira. Kwa kuna watu wengine watakwenda vijana kwenye ajira za serikalini, na kuna vijana wengine kwa sababu kuna mapinduzi makubwa ya viwanda, asilimia kubwa sana watakwenda kuajiriwa kwenye viwanda. Kwa kuna wale wanao elea ndio tunakwenda kudili nao kwenye ekari 5. Na nchi hii ndugu yangu ni kubwa, mimi nimezunguka. Unaweza ukatembea nchi hii zaidi ya kilomita 100 ni pori tupu. Zaidi huko kwenye gari natembea spidi 80 au spidi 100 ni pori tupu. Kwa hiyo ekari 5 hizo hazina shaka, zipo na nimefanya tathmini, sina shaka yote. Watanzania waniamini, wanipe kura tarehe 29. Kila Mtanzania aliyefikisha umri wa miaka 21 ambaye ataona anafaa kuingia kwenye kilimo atapata ekari 5 na pembejeo zikim